Alhamdulillah. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allah ta'ala ila alalamin bashiran wa nadhira فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين والطاهرين وعلى أصحابه الأكرمين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى، فاتقوا الله أيها المسلمون، واعلموا أن من اتقى الله عاش قويا وسار في بلاد الله آمنا. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة المسلمين, kwanza ni kujihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia kila ule mwenye kunisikiliza juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefaulu wale watu ambao kwamba watakaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watakayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watakayefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu pamoja na kuepukana na makatazo aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika wamefaulu wale watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kumcha yeye na wenye kufuata maamrisho yake yeye. Ndugu zangu, katika khutba yangu ya leo, japokuwa time ni kidogo sana, tutazungumza kuhusu sifa tano ambazo kwamba mtu akijipamba nazo ni sifa zenye kusifika kwa Muislamu, na pia vile vile sifa tano ambazo kwamba mtu akijipamba nazo ni sifa zenye kutukanika kwa Muislamu, na suluhisho itakayotupelekea sisi namna gani tutaweza kuipamba na sifa kama hizi. Bila kupoteza time na wakati, kwanza tutaingia katika ni zipi sifa tano mtu hafai kujipamba nazo. Kama Muislamu ukiipamba na moya katika hizo sifa, basi ni sifa haipendi Mwenyezi Mungu, na pia vile vile ni sifa haipendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya kwanza katika sifa ambayo kwamba Muislamu hatakikani kuwa nayo ni sifa ya tabia ya urongo. Sifa na tabia ya urongo ni tabia ameikataza na ameikemea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa tukufu na iliyokuwa sahihi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, yutba'u almu'minu ala alkhilali kulliha illa alkhiyanata walkadhiba. Yutba'u almu'minu, aiga muumini, Muislamu aweza kuiga ala alkhilali kulliha, katika mapungufu mbalimbali. Aweza kumwona mtu ana mapungufu fulani na yeye akaiga mapungufu kama yale, lakini ilikuwa sio tabia yake, ni kitu amekiiga, amekitaba. Kulliha, kila aina mapungufu Muislamu aweza akaiga, illa alkhiyanata walkadhiba, isipokuwa kukhini na kunena urongo. Kukhini tutakuya kuzungumza, ni khutba kamili, nini maana khiana, na kuna sampuli nyingi ya khiana.
Kuna khiana ya mtu kumkhini Mwenyezi Mungu, kuna khiana ya mtu kumkhini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna khiana ya mtu kuwakhini wazazi wake, kuna khiana ya mtu kuwakhini watoto wake, kuna khiana ya baina mume na mke, kuna khiana baina mwalimu na mwanafunzi, kuna khiana baina mtu na mujtama anaoishi nao, kuna khiana ya wanasiasa, ya viongozi, kuna kila sampuli ya khiana. Hii ni maudhui na mada insha Allahu taala tutakuja kuizungumza. Lengo letu tutataka kuona sifa mbaya Muislamu hafai kuwa nayo, alkadhib, sifa ambayo kwamba ni ya urongo. Ukiona Muislamu katika mazungumzo yako, katika maneno yako, mara nyingi halikupiti neno ila ndani ya lile neno utatia urongo, jua ya kuwa imani iko karibu kutoka katika moyo wako. Ni hatari kubwa sana Muislamu iwe maneno mawili matatu ukiyazungumza, katikati ya maneno yako ulioyanena ukaweka urongo ndani yake, jua ni katika ausafil madhmuma, sifa mbaya zenye mtu kutukanika ni sifa ya urongo. Na urongo kuna sampuli mbili. Kuna urongo wa mtu kukusudia wazi wazi, kuna urongo wa mtu kutokusudia. Urongo wa kukusudia ni vipi? Ni mtu uende kwa mwenzako ukatukue mkopo, ukatukue deni, umwombe nikopeshe na mimi shilingi 2000, hii ni wiki nitakulipa 2000 yako. Bwana kwa roho yake safi, kwa moyo wake mzuri, akawata mambo yake, akatukua shilingi 2000 akakupatia wewe kama Muislamu mwendani wake. Kisha katika ile wiki umezipata pesa na manoti umeyashika kwenye mfuko, ukayatizama na kuyaangalia, ukaona ule hahitaji 2000 yangu, 2000 yangu itamwongezea nini mwanadamu ule? 2000 yangu itampunguzia nini? Biashara alonayo, maisha alonayo, kazi afanyayo, mshahara anazopokea, duka lake, 2000 zangu zitamfanyia nini ule? Tampa wakati wote. Wiki mmenena maneno tu, maneno watu wote hunena. Ulimi hauna mfupa, ukafanya kama ni aya kwa ulimi hauna mfupa, upitapo ndo neno lako. Huu ni urongo wa kukusudia. Huu urongo utampeka mtu katika unafiki. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia ayatul munafiq au alamatul munafiq thalatha. Ya kwanza akaitaja idha haddatha kadhiba, akinena urongo lazima, akinena akizungumza, idha haddatha akizungumza, kadhiba, lazima tie neno la urongo ndani yake. Hii itakuwa umekusudia. Kuna urongo wa kutokusudia. Mwanadamu umeahidi wanafunzi, umemwahidi mtu, bwana nina kitu fulani nitakupa, wanafunzi nina zawadi nitawapa, mtoto wako nina kitu zawadi nitakupa. Mwanadamu kuna kupata, mwanadamu kuna kukosa. Ni kitu chawezekana kwa umepata leo, ni kitu chawezekana hukupata, kwa sababu umemwahidi kweli, lakini huna. Ulimwengu uko hivyo, watu huenda mbio, kuna kupata leo, kuna hukupata wiki hii, wiki inayokuja, mwezi umekwenda, miezi miwili, lakini wewe katika roho yako wajua, mimi mwanangu na watoto wangu na mke wangu kuna jora la leso nimemwahidi, lakini nitakuja kumpa. Hii si khiana wala si urongo umezungumza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika sifa ya kwanza ni sifa ya mtu kuzungumza urongo. Na urongo ndio kitu kikubwa kilichoharibu mitaa, na ndio uchafu mkubwa uliowachafua mui, na ndio kitu kikubwa kimefanya maisha yawe magumu, na ndio kitu kikubwa kiliofanya watu waogopane. Kila mtu amekuwa humwogopa mwendani wake kwa sababu ya urongo ndani yake. Mume humwogopa mke, aona mke wake ni mrongo katika warongo. Watoto huwaogopa wazazi, waonekana wazazi kama ndio warongo. Wanafunzi huogopa walimu kwa sababu ya urongo. Urongo umeharibu sehemu kubwa sana. Lau sisi tungelikuwa wa kweli, tusingeishi maisha haya tunaoishi. Maisha mengi yameharibika kwa sababu ya urongo ndani yake. Uchumi wenyewe wa nchi huharibika na ukadidimia Kwa sababu ya viongozi ambao kwamba walikuwa warongo. Ukipata kiongozi mrongo usitarajie kufaulu katika maisha. Ukipata daktari mrongo usitarajie kupoa katika maradhi ulionayo. Ukapata mwalimu mrongo usitarajie elimu kufika ndani ya roho yako. Ukipata imamu mrongo, khatibu mrongo, mashekhe warongo, usitarajie maimamu watakuwa ni watu wa kisawasawa. Kwa hiyo lazima kila mtu kwa pati yake, mzazi, mwalimu, ustadhi, wanafunzi, mume, lazima kila mmoja awe mkweli ndani ya nyumba. Na urongo mbaya zaidi ni urongo wa mtu kumzulia Mwenyezi Mungu. Hili Mungu amelinena bwana ni haramu, wala Mungu hakulitaja ndani ya Qur'ani. Hii bwana ni bid'a iliyokuwa haramu, Mtume amelinena hili halifai haswa, wala Mtume hakulisema ndani ya hadithi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote mwenye kunisingizia mimi maksudi, wewe wataka kufanisha watu tu, wataka kufanisha gurupu lako tu, wataka kufanisha watu madhehebi yako tu, wanena kitu hiki Mtume amekiharamisha, wala hakuna hadithi ndani yake. Huu ni urongo mbaya sana. Alafu urongo mwingine ni urongo wa mtu kuzulia watu walokufa. Mtu amekufa, ametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, yuko katika hisabu zake, yuko katika hisabu baina yake na Mola wake, wewe wamzulia maneno ya urongo kwa sababu hakutaka kufanisha gurupu, kwa sababu hakutaka kufanisha watu, kwa sababu hataka kuonekane hunena, kwa sababu hataka kuonekane wewe ni hodari wa kuzungumza, ukawa wawazulia maneno machafu na maneno mabaya watu ambao kwamba waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hii ndio tabia iko kwetu sisi. Umeteta na mtu, umekosana na mtu, umekosa mtu wa kumtukana, wamtukana babake aliyekufa. Jameni, tena si kumtukana tu, waweza na kumzulia ule babake, ukapanga na urongo, maneno maovu na machafu, wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amtuambia, udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihi, taeni mazuri ya walokufa. Mtu alokufa hata amekufa na mabaya, hufai kutaya mabaya yake. Wewe kama Muislamu ni utaye mazuri yake, mabaya uyasite na uyanyamazie. Lakini kwa sababu kuna watu kulipa, kwa sababu kuna watu kunenesha, kwa sababu wataka uonekane wewe ni mzungumzi, wataka kuyataya mpaka maovu na mabaya na kuwasingizia watu ambao kwamba walikufa. Mtu akiwa uko hai ukimsingizia utamtaka msamaha, alokufa utamtaka lini msamaha? Ni kukutana mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa ipange zita baina yako wewe na ulomzulia aliyekufa. Ipange zita zako wewe na alokufa, baina yako wewe na yeye, kilichobaki ni hisabu ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mahala atakusamehe, haneni, hazumzi. Sasa subiri hisabu ya Mungu. Kwa hiyo urongo mbaya katika urongo ni urongo sampuli tatu: urongo wa kumzulia Mungu, urongo wa kumzulia Mtume, urongo wa kuwazulia waliokufa. Ikhwatal muslimin, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Sayyidina Ali bin Abi Talib, maneno ya Sayyidina Ali asema uharibifu wote uliopatikana ulimwenguni, fasadu kullu shay'in alkadhibu, uovu na uharibifu wa kila kitu ni urongo ndani yake. La kwanza la urongo. La pili katika sifa mbaya zenye kutukanika mtu ni sifa ya hubbul fawdhi, sifa ya mtu kupenda fujo, sifa ya kupenda fujo. Ulimwengu hunu, hii dunia, ulimwengu tunaoishi wenyewe umeketi kifujofujo, na kwa bahati mbaya sisi tunaoishi katika hunu ulimwengu pia ni watu twapenda mambo ya fujo. Dunia yenyewe ya sasa ilivyoketi na ilivyopambika imeketi kifujo, na alhamdulillah, kwa bahati mbaya iliyoko, wanadamu wenyewe tunaoishi zama hizi ni watu tumeketi kifujo fujo. Fujo katika mabaraza yetu, Fujo katika mitaa yetu, fujo katika malezi ambayo kwamba tunayoyalea, malezi mengi twayalea kifujo fujo, fujo katika kila mahala sisi tuko nayo, na hakuna mtu hata mmoja akubali kutukaniwa wazazi wake. Nioneshe mtu mmoja atakubali kutukaniwa mzazi wake. Nioneshe mtu mmoja atakubali kutukaniwa mke wake na watoto wake. Nani anayekubali kutukaniwa familia yake? Ndo mwanzo wa fujo ukiliona limeanza, huanza katika kutukaniana wazazi na familia. Kisha pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sisi Waislamu ametutahadharisha sana na fujo, na katika kututahadharisha na fujo akaweka mpaka haki ya Muislamu kwa Muislamu mwendani wake, ili ule Muislamu asimfanyie vurugu na fujo Muislamu mwenzake. Na baada ya hapo haikutosha katika Uislamu, ikawekwa mpaka haki ya mtu mwenye kuketi kwenye mabaraza. Wale watu wanaopenda kuketi kwenye mabaraza wameambiwa watunge yale mabaraza yao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati mmoja alipita kwa maswahaba waketizia kwenye kibaraza chao. Mtume akamwambia, iyyakum waljulusu ala turaqat, na watahadharisha nyinyi na kuketi katika mabarabara na kuketi katika mabaraza. Maswahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ma budda lana min majalisina natahaddathu fiha, ya Rasulullah, sisi hakuna budi kuketi kwenye zibaraza, huwa ndio mahala pekee tupate kuzungumza mambo yetu ya kiulimwengu na tukabadilishana fikra na mawazo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ikiwa basi nyinyi hamuna budi na hizo zikao zenu na mabaraza yenu, fa'atu tariqa haqqahu, hiko kibaraza kipeni haki yake. Maswahaba akamwambia, wama haqqu tariqu ya Rasulullah, baraza mtu akiketi haki yake ni nini? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, akamwambia la kwanza, akamwambia ghadhul basar, finikeni macho yenu, msiangalie wake za watu, msiangalie mabinti za watu mkiketi kwenye mabaraza. Ya pili Mtume akamwambia kaful adha, ziwia mdomo wako na kumuudhi mtu yoyote anaopita hapa. Mtu asiyekapita kwenye baraza mkamsengenya na mkanena maneno machafu kwa ndimi zenu na midomo yenu. Kisha la tatu akamwambia raddu salam, mregeshee salamu anaowasalimia. Kisha la nne akamwambia wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, na muamrishane mema katika haya mabaraza yenu na mkatazane maovu, kwa sababu zita zingi na fujo lingi latoka kwenye mabaraza. Fulani alinena barazani, mimi nimemsikia fulani kwenye kijiwe chetu, kwenye kibaraza chetu, maneno haya ayatukuliwe maneno yatoke pwani, yatoke kwenye kizingiti, yaende mpaka kwenye mlango, kwa sababu fulani aliyanena maneno haya katika mabaraza. Jameni, mabaraza yana haki. Watu wasiketi kwenye mabaraza wakaanza kuamba na kusengenya na kuwaharibia watu heshima. Na hili halikukusudiwa baraza peke yake, limekusudiwa kila mahala. Wewe uko kwenye grupu, grupu baraza, grupu ni kama kuketi kwenye baraza. Angalia katika ile grupu unachokizungumza ni kitu gani? Kaful adha. Wewe ukiona yambo mtu kwenye grupu amekosewa, na wewe washangilia, wayazidisha yako ndani yake. Kaful adha, raddu salam, kisha ghadhul basar. Kwenye WhatsApp yako machafu ukitumiwa picha mbaya mbaya na picha chafu chafu, huwa katika hali gani wewe? Al-amru maarufu ndani ya WhatsApp wewe waamrisha mema wakataza maovu. Ikhwatal muslimin, kitu kimoja kilichochafua ulimwengu ni fujo. Fujo imechafua kila mahala, na ukitaka kuepukana na fujo hakikisha kuna mambo matatu, fujo litaondoka kwako. Matatu kuwa nayo. Kitu cha kwanza, jua na usiwe na shaka, hakuna hata mtu mmoja alifaulu kwa fujo. Nioneshe mtu duniani ameambiwa huyu amefaulu kwa sababu ya fujo. Na bali fujo ndo liloharibu kila mahala. Nani anashaka hakuna mahala palipokuwa pazuri kama Libya?
Leo ni waumbaji watu wa Libya. Fujo, fujo imeharibu nchi, wata kuharibu nyumba ya mume na mke, wata kuharibu baina watoto na mzazi. Fujo imeharibu nchi mzima iliyokuwa na maendeleo, ikitusaidia sisi hapa Kenya. Watu wangapi ndani ya Kenya wametajirika kupitia Libya? Lakini angalia hali yao leo kwa sababu ya fujo. Fujo ndio iliyoharibu Sudan. Leo angalia hali ya Sudan. Tuko na madaktari wangapi wazuri ndani ya Kenya wamesoma Sudan? Wasomi wangapi wazuri wamesoma Sudan? Leo nchi imeharibika, vijana wetu wametoka kwenye nchi hiyo, wamerudi hawana pa kuelekea kwa sababu ni fujo. Anga nenda Tunis, nenda Syria, nenda nchi yoyote iliyofanyika fujo, utakuta maendeleo hakuna. Na sisi tukitaka kuharibikiwa, tukitaka kumalizikiwa baina mume na mke, baina wazazi na watoto, baina walimu na wanafunzi, jambo la kwanza ni fujo. Usikubali fujo kuingia katika nyumba yako. Kwanza fujo halina kheri. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelikataza fujo kwa mashina yake. Kwa hiyo mashina kwenye mizizi yake Mtume amekataza. Kitu cha kwanza ameeleza sababu za kukufanya usiingie katika fujo. Atuambie katika hadithi, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yaanihi, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuwata yasomuhusu. Wewe ukiingia WhatsApp umetumiwa maneno hayakuhusu, watana nayo, utaingia kwenye fujo. Mtu amekwambia neno kuhusu rafiki yako na hilo neno halikuhusu, watana nalo. Lolote unaloletewa katika maisha yako kama hayahusiani na wewe, watana nayo. Na ajabu ajabu, sisi alotuambia Mwenyezi Mungu anaotuhusu kidogo sana, lakini yote alotupa Mwenyezi Mungu anaotuhusu tumeyaweka kando, tumekwenda kuyashika yasotuhusu. Yasotuhusu ndo tumeyabeba, tumeyaweka kwenye zifua zetu. Leo kila aloharibikiwa mwanzo wake wa kuharibikiwa ni ameshika yasomuhusu. Aliwata masomo, aliwata masomo, aliangalia somuhusu. Wewe mwanafunzi na mambo ya mapenzi mvapi na wa? Mwanafunzi wasoma, wewe na mapenzi mvapi na wa? Ulikwenda kushika sokuhusu ukaenda kuharibikiwa na maisha mbele. Wewe ni mtu ambaye kwamba ufanya biashara, mfanyaji biashara wewe na mambo ya siasa mvapi na wa? Utaharibikiwa, kwa sababu kila mmoja atakuya kwako kwamba nipe na mimi, wataka si wataka kura, nipe na mimi. Utaharibikiwa, zote zitaisha, utasombwa kila kitu, kwa sababu si mahala pako hapo. Kwa hiyo jambo la pili lenye kuharibu ni mtu kushika yasomuhusu. Jambo la tatu, ukitaka fujo kujua nina hasara, fujo humtia mtu ndani ya moto. Fujo yamtia mtu ndani ya moto. Na hili si mimi, ni Mungu amelitaja ndani ya Qur'ani. Aliwauliza watu, ma salakakum fi saqar, ninyi mlioko kwenye moto, lipi limewaingiza ndani ya moto? Watu wote watakaoingia motoni sababu ni nne, moja katika nne. La kwanza walinena lam nakum minal musallina, sisi si miongoni mwa watu wenye kuswali. Kundi la kwanza watakaoingia motoni hawaswali. Wa pili wakasema walam naku nut'imul miskin, sisi tulikuwa hatulishi, hatutoi zaka, hatutoi sadaka. Kundi la pili hilo. Alafu kundi la tatu likaja wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, sisi tulikuwa wapendaji fujo. Khawdh ni fujo. Ma'al khaidhin, pamoja na wale wenye kuleta fujo. Fujo la mtia mtu ndani ya moto. Kisha la mwisho wa kunna nukadhibu biyaumiddin, sisi tukanusha kiyama, twamkanusha Mwenyezi Mungu, twamkanusha mtume. Kwa hiyo fujo halina kheri katika maisha. Ikhwata almuslimin, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin wat-tahirin wa ala ashabihi al-akramin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi almudhinibata bitaqwallahi ta'ala. Ndugu zangu, ilikuwa katika khutba yangu nimeandaa mambo matano ambayo kwamba ni sifa mbaya Muislamu hafai kuwa nayo, na mambo matano ambayo kwamba ni sifa njema Muislamu atakikana kuwa nayo, na suluhisho ya haya mambo matano ya upande hunu na hunu, lakini time hazituruhusu kumaliza. La tatu katika mambo matano Muislamu hafai kuwa nalo, sifa mbaya katika sifa tatu ni sifa ya kuomba. Si kumwomba Mwenyezi Mungu, sifa ya mtu kuomba wendani wake, kuombaomba. Kuombaomba ni sifa mbaya katika Uislamu, na dini yetu ya Kiislamu imetukataza kutoka mbinguni suala la mtu kuombaomba, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelikemea kiasi kikubwa sana mtu kuwa na tabia ya kuombaomba. Na isitoshe imefika sehemu Mtume akatwambia mwenye kuombaomba watu siku ya Kiyama atakuwa kufufuliwa uso wake ukiona mifupa, hauna ngozi hata moya, hauna nyama hata moya, kwa sababu ya kuombaomba watu. Hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma yazalu ar-rajulu yas'alu an-nasa hatta ya'tiya yawm al-qiyamati laysa fi wajhihi muz'atu lahmin. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma yazalu ar-rajulu, hawati mtu, yasalu nnasa, akiomba watu, hata yaatiya yawm alqiyama, huyu mtu siku ya kiyama atakuya mbele ya Mwenyezi Mungu, laisa fi wajhihi muz'atu lahmin, hakuna katika uso wake muz'atu lahmin, kipande cha nyama hakitukuweko katika uso wake. Tabia ya kuomba, ndugu zangu Waislamu, ni katika tabia mbaya na ni katika tabia isiyofaa kwa Mwenyezi Mungu wala isiyompendeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuja watu wawili maswahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokwenda katika Fathu Makka alikuwa na mali, akakaa akawahuangalia ni upi maskini ni upi fakiri, kawahugawanya ile mali. Katika kugawanya wakaya majamaa wawili mbele ya Mtume, wakamsimamia Mtume, wakaambia ya Rasulullah, tupe na sisi hiyo sadaka, tupe na sisi. Katika rawi hadithi asema, alopokea hadithi asema, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatizama, faqallaba fihim albasar wa raahuma jaldaini, faqallaba fihim albasar, Mtume akaanza kuwatizama kuanzia juu mpaka chini, akawatizama wale watu, waraahuma jaldain, akawaona watu wenye nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in shi'tuma a'taitukuma, mukitaka nitawapa, lakini wala hadha fiha lighaniyin wala liqawiyin muktasib. Haya mali Mwenyezi Mungu hakuyahalalisha, hakuyaweka kwa mtu ambaye kwamba ni tajiri, wa qawiyun muktasib, na mtu mwenye nguvu anaweza kwenda kutafuta mali, hafai kupewa mali kama haya. Leo sisi watu wana nguvu zao, ukiingia hoteli huna raha. Nenda kwenye mahoteli na maduka, hata wenye maduka wamekuwa hulalamika. Wenye maduka badala wao mtu umerauka dukani kwako watafuta pesa, huya mtu kwambia nipe pesa waiye, lakini wewe umerauka shekhe, watafuta, huya mtu kusimamia tu bila shi ela nipe na mimi shilingi 20 20, wakia watu 10 shilingi ngapi? Jamani, ni tabia mbaya. Katika Qur'ani tukisoma hakuna aya hata moja ndani ya Qur'ani inayotuambia sisi tuombe. Fungua kuanzia mwanzo wa mswafu mpaka mwisho wa mswafu, hakuna aya ndani ya Qur'ani inaombea watu inukeni muombe, hakuna. Bali kuna makatazo ya mtu kusimama na kuomba. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi asema, al-yadul ulya Khairum min yadi sufla, mkono wa juu, mkono wa kutoa ni bora kuliko ule mkono wa kupokea. Usiwe mdhalilifu, usiwe mtu mwenye kupenda kuomba, usiwe mtu mwenye kuinua mikono yako. Na tabia mbaya zaidi, kuna watu huomba kwa njia nyingine. Sasa kumezuka mambo mengine, ati usimama akasifusifu watu, kumbe lengo la kusifu ni kupata, ni katika njia za kuomba ili apate kupewa kitu fulani. Hizi tabia tuziwate ndugu zangu Waislamu. Au mtu waharibia watu heshima ndani ya ma WhatsApp, umharibia mtu heshima yako kwa sababu fulani utamsifu, fulani utamtukana, fulani utamweleza kwa vibaya, ili mtu akuinulie mkono akupe kitu. Hizi ni katika awsafi almadhmuma, ni katika sifa mbaya Uislamu unaotukia. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa radiyallahu ta'ala an jami'i ashabi rasulillahi ajma'in, khususan minhum أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عن جميع أصحاب رسول الله أجمعين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انظر إلى هذه الأمة فإنها أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اكشف ما حل بها من البلاء وما حل بها من الحروب وما حل بها من الفتن. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم. أقم الصلاة.